Huyu story saizi zinatamba pale online akiwa ni mgonjwa ako hospitali, sijui amepigwa, amefurafura vitu gani.
Eh. Rachel.
Amepigwa na bwanake.
Eh.
Ruto huwa anampiga shi. Unakumbuka akiua ule msichana juu ya hizo story?
Sasa mimi kitu nitaambia Rachel, ile siku Ruto alitangazwa kama mshindi, ulienda ukapiga magoti Nakuru ukaomba mzee wako ameshinda. Na sisi wa Kenya tukawa tunalia, mwenye tulikuwa tunatarajia aliku. Sasa mimi nasema hata hajapigwa. Juu Ruto si ndugu yako, Ruto si Mluya mwenzako. Ule ni muuaji. Hata saa yake akikuua, anajua akikuua yeye anakuwa juu ako na ile authority. Hakuna kesi yenye iko pale. Pale penye wanasema ati alipigwa, mimi kitu naweza sema ni hivi. Aidha inaweza kuwa labda huyu Daddy Owen vile amechukua msichana wa Ruto vile sasa kuna sema anataka kuoa msichana tena pia akuwa ametoa mtoto msichana kutoka nini? Kutoka Uluyani, kijana kutoka Uluyani. Labda hiyo inaweza kuwa pia inachangia ndani. Lakini huyu mama inafaa pia apigwe. Mbona anaombanga nini? Maombi yake yenye anaombanga nini? Anaombanga kupigwa ama anaombanga nyumba yake ikuwe sawa? Ana nafikiria Ruto ni ule tu mtu atakaa na yeye akimwangalia huyu ni muombaji. Ruto si muombaji. Ruto anajificha akitoka pale yeye amevaa ngozi ya nini? Ya simba. Anakuja anafanya kitu yenye anataka. So stories zenye zinatamba, kwa nini tujajua ukweli kama amepigwa? Hata kwa news wajaonyesha, tujaona. Lakini mimi naomba apigwe. Yeye pia aliomba huko, yeye mzee wake amepita. Kwangu mimi naweza sema wacha apigwe. Juu hakuna kitu kingine sisi tunaweza tusaidia hapo, sisi wa Kenya tunaumia. Hata akipigwa, wao wako na kitu, atapelekwa hosi, atatibiwa tena, atarudi kwa nyumba tena watakaa. Lakini sasa sisi hata huyu ukipiga bibi yako saa hii utagharamia na huna pesa hii ya kugharamia. Sisi wacha wale maskini na mahasla, wacha sisi tukae na mabibi zetu. Hata wakitushinda tunajua wametushindia hapa. Sisi hatuna hiyo wakati ya kupigana. Wenye pesa wacha wapigane. Wakishapigana hata wauane. Wakishauana maisha itaendelea kwao. Sisi kama mahasla tunahangaika vile watoto wanaenda shule.